So unalipa kumwambia kwenye siku yake?
I wish him succeed. I wish him bright life future. Natamani awe international mbea ma manini yaongezeke. We love gossip jamani. Tanzania au East Africa. Kwa hiyo namwish maisha marefu kwa sababu bila maisha marefu hatuwezi kumuona zaidi vitu vyake vizuri. There's nothing you can pray than being healthy and wealthy. Yeah? Kwa muda unaweza kuwa na hela lakini usiwe healthy. Wealth inategemeana na health. So mimi namwombea maisha marefu ya kila kitu.
Yeah. Gigi, mtoko wako wa kwanza baada ya ndoa, eh?
Oh, yeah.
Eh? Na umetoka peke yako?
Yeah.
Ni kwamba shemu hajataka kutoka au ni wewe tu mama?
Sio, Tariq sio mtokaji. I mean, like, yeye ni mtu ambaye anapenda indoors studio. Kama leo alikuwa na session na mtu ambaye kidogo is another level. Kuna process anafuatilia, inabidi tuwe man hata mdau, lakini kuna vitu anafuatilia na anarekodi na mtu. Kwa mimi I'm enough. I'm Mrs. Tariq. I can represent him, right?
Oh yeah. Oh yeah.
Inatosha tu, sio lazima mpaka aanze.
Yeah, na mume wangu na represent.
Hivi baada ya kuolewa umepokea mwaliko wa kutoka, ulifikiria sana kwamba okay, sasa hivi mimi ni mke wa mtu?
No, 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 no. Haikuwa kwa sababu Juma ni mmoja wa waliko ambao alikuwa kwenye harusi yetu.
Na alitoa neno pale.
Kwa hiyo nalitoa neno kwa mume wangu pia aliniambia lazima niwepo na manager wangu pia Dazama aliniambia lazima tuje. Na hisi hata amechelewa yupo njiani tu anaingia muda si mrefu. Kwa hiyo ilikuwa lazima tuje.
Okay.
Tunaheshimu mtu yote ambaye anajitoa kwa ajili yangu au yetu au binadamu mwenye wema.
Siku ya harusi yako tuliongea na Maira, nafikiri yes.
I saw that.
Na moja yeah, it was me.
Yeah, that it was you, eh?
Na moja kati ya kitu ambacho alikizungumza ni namna ambavyo anawapenda wewe na Tariq. Lakini pia mama mdogo alisema kwamba kitu cha kwanza ambacho Maira alimwambia ni kwamba harusi ya mama inakuja, umemwandalia zawadi gani?
Yeah, nampenda sana mume wangu.
Sijui kama mama mdogo alikwambia hilo.
Yeah, mwanangu waga ananiweka mimi ni first priority kwa kila mtu, anatamani kila mtu anipe kila kitu. Aweza kaenda tu wote wakawa wananiambia Gigi tunaomba tumle. Ama mamangu ana hela lakini I don't know what anaona ikiwa kimekaja, lakini mimi naambia tu wewe nimekwambia sina hela. No, mama anataka vitu unnecessary. So ni mtu ambaye anatamani nipate zaidi.
Yeah.
Yaani anatamani kama watu wanispoil, wanishower. I think she saw me through a lot. Myra, she's very smart, mimi namuogopa.
I know that. Yani I know that.
Namuogopa kwa hata kuacha swala pombe, kutoa ndoa, kutoa mapenzi, kutoa maamuzi yangu. Alikaa na mimi chini kama mtu na mtu mzima mwenzie. Aliniambia, when are you gonna stop? Nikamwambia, what? The alcohol, it doesn't suit you, mama.
Really?
Unanikaribia. I was like, okay, now it's time.
Anasema unanikaribia?
Hey, unaongea sauti ya juu. Me, I don't like it. Marafiki zangu sometimes tell me your mommy yesterday, blah, blah. So unajua social na watoto wetu tunakuwasomesha ni marafiki.
Oh yeah.
iPads, YouTube, ukitrend sana, if you're really drunk, they saw that. So you have to change for them.
Oh yeah.
Tunabadilika kwa ajili yao. Na hata Vingereza ni yeye, si mimi, sipendi Vingereza.
Maana kina improve day after day. Maana tumeanza kukusikia muda mrefu.
Yeah.
So ni Maira ya.
Oh, yeah, Myra. She's just demure.
Oh yeah, that's good.
I love her.
So, ana nafasi kubwa sana kwenye kukubadilisha, kwa sababu kama ulivyosema unazungumza naye,
That's good.
Yeah, na, nimewekeza mbegu inaota, so nakula matunda.
unamsikiliza.
Yeah, nimeongea kama Abigail Chams hapa.
Afu unajua siku ya harusi yako Hamisa alikuwepo pale, mama yake, na tukaongea naye mama Hamisa akasema kwamba Gigi bana, sisi ni binti yetu kabisa, tulimshauri vizuri kuhusiana na kuingia kwenye ndoa. Kumbe nimeona kaingia na mamako, kumbe Hamisa ni female friend.
Yeah, I know her for such a long time. Tangu mdogo. Mimi nilikuwa namfuata Hamisa shuleni kwao, naenda kupiga chimbo shuleni kwao.
Really?
Imagine Tandika huko. Ah, ataniita Zawadi, sitaki kuongea mambo yetu ya old, we are stars now.
Ashakuita. Ashakuita kwenye harusi pale.
Eh, yule ndo alivyo. She loved to call me Zawadi kwa sababu anamjua huyo Zawadi. Unajua kila star ana background, ana mtoto mmoja ambaye ana dada yake.
Ana watu wake ambao.
Mimi Hamisa ni dada yangu wa utoto Nelson. Yaani nilikuwa namuona idol, not nilikuwa bado ni idol, someone ambaye hata kuna siku hizi nimekaa naye sana hizi wiki mbili nikicheka na mimi nafanya hivi. Yaani it's just I like her. I love her. She's just shy girl. Mimi sina aibu kwa kuna muda I adapt some things from her. She's so smart, trust me.
Oh yeah. Oh yeah.
Zamaradi plus Hamisa nimejikuta nimekuwa mpole.
Perfect, yeah.
Yeah, perfect combo.
Oh yeah. Moja kati ya clip ambayo inasambaa ni ulikuwa kwa MWAMPOSA na akawa
No, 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 I wasn't. I'm Muslim. Ile ni miaka ni harusi ya Nandi unajua?
No, zamani. Oh yeah.
Yeah, harusi ya Nandi.
Sasa alikuwa anatoa baraka kwamba kama unataka ndoa pokea, wakasema kumbe MWAMPOSA ndo alimtabiria.
Bado Lina.
Bado
Mimi nishapokea upako.
hivi, kumbe ilikuwa ni kwenye maombi yako kuingia kwenye ndoa.
Ile siku tuliambiwa hivi na MWAMPOSA, anybody who wants to get married, raise up your hand and pokea nini muujiza.
Muujiza.
Sasa muujiza umetendeka, uamini, uogopi.
Wewe uogopi kwamba muujiza Oh, yeah.
MWAMPOSA bwana, mafuta yako kiboko. Ah, wewe hatari. Baba, mimi niliongea tu, baba tupo baba. And see young man from nowhere, Gen Z husband I have now. Hey, MWAMPOSA naye.
Handsome one.
Mimi naamini kwenye imani, naamini kwenye Mungu, sina udini. Kwa hiyo MWAMPOSA yeye nilipokea upako, nilikuwa Mkristo kumbuka.
Na imekuwa.
Sasa hivi ni Muislamu, nimeolewa. Mungu mimi, yani kutoa usanii ni very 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 sensitive kwenye dini.
Ulikutana na comments za watu kwamba Gigi kaolewa tu kuna mvua kubwa imeshuka Dar es Salaam.
Niliiona pia sasa hata kama nilihama au nilipanda ndege.
Sema.
Baba radi baba.
Sema.
Kuku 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 naamka asubuhi nakuta memes every day everywhere. Gigi Money kaolewa radi sijui nini itakuwaje, and unajua ni mengi tu. Mvua ni wakati wa masika. Mimi mwenyewe sijui mvua ilianza saa 7 kamili.
Saa 6. Saa 6.
No, yani iliisha saa 6 dakika 59.
Tulikuwa tunamalizia.
Saa 7 kamili. Yani it was very like wow. Na mimi kwenye kadi yangu ilikuwa sherehe inaanza saa 10 mpaka saa 6 kamili tu. Hata haikufika saa 7 kamili yenyewe. Mungu amenionea huruma, amenipenda, ameniheshimu na ametaka ili jambo liende.
Na moja kati ya kitu ambacho mimi nilisema kwamba Gigi atakuwa anamshangaa Mungu sasa hivi. Kwa sababu watu wamekula kwenye harusi, hadi watu wameshakula kabisa.
Mpaka chakula wakagombania. Kukubonge, you remember the chicken.
Ehe, sasa wanavyoenda kuchukua ile daku ile, ndo mvua ikashuka.
Ile da watu walishindwa kusustain, ilikuwa na kuchukua kama mawe. Mwenyewe nilikimbia.
Bia.
Nilikimbia, nilikuwa naenda kutunza, ngaona yeye mwenzangu hela anakuloa. Ah ah.
Bora niondoke.
Nitatunzwa tu kama ilipangwa. Mimi I'm so satisfied.
Oh yeah. Oh yeah. Kuna baadhi ya watu wanasema hivi Gigi ataacha maisha yake yale ya kupari, kukaa juu ya meza.
No, nimeacha muda mrefu bwana.
Oh yeah.
Ngoja nikwambie kitu, mimi sasa hivi nikitoka leo itadumu 10 years. Sister, lakini jamani nimeacha kutoka muda. Ah, hapana.
Really?
Nimeacha pombe kwa sababu nikitoka sina nalewa.
And you don't miss the
I don't miss you kwamba it's kind of a life ningekuwa sababu naweza kuongea nina Uislamu siku lakini naongea kama preacher. Unajua mimi nimeishi kwenye maisha ya kiroho mengi. Najua sana kuna vitu nilikuwa nafanya sio mimi mwenyewe. It's like tunaishi kwenye dark life. The spirit are a lot, people are going through a lot we don't say. Kwa kuogopa fulani atajua matatizo yangu au kamera itanionaje, au watu watasema ila nimeumwa sana mwaka jana pia. I've been hospitalized like most of times nimekaa Muhimbili, nimekaa hospitali karibia Marie Stopes, nimemaliza matawi.
Pole sana.
Mungu alikuwa ananiandaa na vitu vingi. So I'm grateful. Trust me, sihitaji kuongea. Maybe next time me and you we can talk more about this.
Oh yeah.
Right now I wanna go and have chakula, watu wamemaliza.
Na food. Yeah. Nasikia mnakuja na lebo na Rick Tarik.
That's gonna be my husband Rebo, not mine.
Oh, yeye ndo yuko deep kwenye muziki.
Yeah. Yeah, no, wote tu kwenye mziki. Mimi hata mimi yani labda itakuwa yake, mimi pia nitakuwa chini yake tu.
Ah, kwa sababu yeye kichwa cha familia.
Yani mimi hata kama bibi ndo atakuwa chini yake. Na Ricky pia anaimba zaidi yangu. Anaimba sana.
We all know that.
Na ana nyimbo nzuri nyingi zinatoka.
Oh.